Mungu wetu na Baba yetu anataka tumpende, anataka tumtumikie bila masharti, bila mipaka, bila condition fulani. Bwana atukuzwe. Ukiwa na rafiki, wakati mwingine huwa unajitolea kwa huyo rafiki. Na kwa sababu gani? Huyo rafiki pia kuna wakati anasema, fulani huwa anasimama na mimi, fulani huwa ananisaidia, fulani huwa anajitolea katika mambo yangu, hata hivyo na mimi nitasimama na yeye. Those are conditions. Bwana atukuzwe. Kumaanisha kama huyo rafiki hakuwa anasimama na wewe, hata na wewe huwezi simama na yeye. Na hivyo kuwa hivyo, kuna watu mtu huwa unakuta huna mzigo wa mtu. Bwana atukuzwe. Huna huo mzigo ni kwa sababu gani? Hata huyo mtu ukimwangalia hakuna mambo ambayo pia yeye anajitoa kwake. That is conditions. Hiyo ni masharti ambayo watu wa ulimwengu ama watu wa hapa duniani tunajiwekea. Tunajiwekea masharti fulani, tunasema ni kwa sababu ya hii na hivi mimi sitafanya hii na hii. Lakini asubuhi ya leo our God anataka tumserve. Serving is many, in many areas. Serving God, you can serve in any many areas. You can serve in many areas in your life. Bwana atukuzwe. Na hiyo ndiyo Bwana anataka. Hiyo service ambayo anataka umfanyie Mungu, anataka uifanye bila kuweka masharti, bila kuweka conditions. Bwana atukuzwe. Na hiyo masharti huwa inawekwa kwa sababu gani? Wakati mwingi tunaweka conditions na tunaweka masharti katika kumtumikia Mungu ni kwa sababu ya changamoto. Bwana atukuzwe.